Hatukuruhusiwa kuwa ndani ya kanisa letu, ibada nyingi zilifanyika nje. Tulisherehekea Pasaka na kipaimara katika bustani iliyo katika eneo la kanisa letu na Krismasi katika viwanja vya umma katika vitongoji tofauti.
During this difficult time, a Bible passage became particularly important to us. In 2 Timothy, it says, God has not given us the spirit of fire, but of power and love and a sound mind. That was our motto at the time.
Katika kipindi hiki kigumu, vifungu vya Biblia vilikuwa muhimu sana kwetu. Katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7 inasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Hiyo ilikuwa kauli mbiu yetu wakati huo.
We celebrated the Spirit, and not just at Pentecost. The Spirit that takes away our fire and created community. And this community, dear sisters and brothers, was for many of us a spring of life, the skip from the water bottle and the long and troublesome journey.
Tuliadhimisha siku ya Pentekoste na maadhimisho mengine. Roho Mtakatifu alituondolea hofu yetu na kutujenga upya katika jumuiya, na ilikuwa kwa wengi wetu chemchemi ya uzima, sawa na unywaji wa chupa ya maji katika safari ndefu na ngumu.
A community in which everyone finds their place and is welcome, where people want to get involved and participate, where people are creative, break new ground and take others with them, where they even proudly tell their friends how vibrant this community is and that they are part of it. A community that strengthens each other, pray for each other, and welcomes everyone who wants to join us.
Ilikuwa ni jumuiya ambapo kila mtu alipata nafasi ya kukaribishwa, ambapo watu walihitaji kushiriki na kushirikishwa. Ilikuwa ni jumuiya ambapo watu wengi walikuwa wabunifu kwa kuvunja misingi na kuwachukua wengine pamoja nao. Ilikuwa jumuiya ambapo wengine walijivunia na kuwaambia marafiki zao jinsi jumuiya hii ilivyo hai na kwamba wao ni sehemu yake. Pia ilikuwa ni jumuiya ambapo watu waliimarishana, kuombeana na kumkaribisha kila mtu aliyetaka kuungana nasi.
Last summer we celebrated a baptismal in Lake Pino. We put up a large tent on the lakeside and brought chairs and the altar there. We baptized 6 children that day, and 3 of them were even fully submerged in the lake.
Majira ya joto yaliyopita tulisherehekea ubatizo katika ziwa Pino. Tuliweka hema kubwa kando ya ziwa na tukaleta viti na madhabahu pale. Tulibatiza watoto 6 siku hiyo na watatu kati yao walikuwa wamezama kabisa ziwani. Kiwango cha sio kuzama kwa maana ya kuzama moja kwa moja, angalau yale maji yamefikia katika kiwango ambacho ni nusu.
The special thing about these baptisms was that the families of these children were just at the beginning of being Christians. The parents and grandparents were not baptized themselves and had nothing to do with the church. And I asked The three oldest girls, "Do you want to be baptized?" And they looked at me with beaming faces and replied, "Yes, I do."
Jambo la pekee kuhusu ubatizo huu lilikuwa kwamba familia za watoto hawa zilikuwa mwanzo tu wa kuwa Wakristo. Wazazi na babu wa babu wa familia za watoto hao hawakubatizwa na hawakuwa na uhusiano wowote na kanisa. Niliwauliza wasichana watatu waliokuwepo wakati huo wa ubatizo, nanyi mngependa kubatizwa? Nao wakanitazama kwa nyuso zenye kung'aa na kujibu ndiyo.
God says, "I will give to this thirsty from the spring of living water freely." I gladly accept this gift. Feeling God's presence in these difficult times, especially in the community of my brothers and sisters in fight, has given me strength and will continue to do so. And I am now enjoying the community with you here in Vuchama and the Mwanga Diocese. May God bless us and our community.
Mungu anasema, nitawapa wenye kiu kutoka katika chemchemi ya maji yaliyo hai bure. Ninakubali zawadi hii kwa furaha. Kuhisi uwepo wa Mungu katika nyakati hizi ngumu, hasa katika jumuiya ya kaka na dada zangu katika imani. Na imenitia nguvu na itaendelea kufanya hivyo. Sasa ninafurahi kuwa jumuiya pamoja nanyi hapa Vuchama na katika dayosisi ya Mwanga. Mungu atubariki sisi sote. Amen.
And may the peace of God, which surpasses and understanding, guards your hearts and minds in Jesus Christ.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwalinde mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amen.
Neno langu.